Tunalifanya kwa masilahi mapana ya Watanzania wakiwemo walimu. Nina uhakika walimu wa Kibiti hawakufundisha vizuri wakati wa shughuli zilizokuwa zinafanyika. Sasa hivi pametulia. Hii yote ni gharama. Nikizitaja mahitaji ya serikali ni mengi. Na ndiyo maana nataka niwaambie ndugu zangu walimu, tunaposhughulikia masuala yote ya ujumla, mkumbuke pia wapo na wenzenu wafanyakazi. Wapo madaktari, wapo manesi, wako mainjinia, wako watu wa kila aina katika nchi hii. Wote wanaiangalia hiyo hiyo serikali. Mnapoweka madai yenu mbele, ni lazima pia mtambue uwezo wa nchi yetu. Changamoto ni nyingi. Tulikuwa na madini yetu yangekuwa yanakusanywa vizuri, tusingekuwa tunalia hivi. Yameibiwa, na nafikiri alikuwa anaibiwa mwehu. Wamesomba to the maximum. Tunajaribu kurudisha hii hali, na ndiyo maana tunachukua hatua za kuwabana majizi ili kusudi haya mapato yatakayokuwa yanapatikana yaweze kwenda kwa wafanyakazi na wakulima, wavuvi na wafugaji, ikiwemo walimu, kwa ajili ya masilahi mapana ya taifa hili. Kwa hiyo tuko pamoja na ninyi, na ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu walimu, sana. Ninyi walimu mna bahati sana, kwa sababu wale mnaowaeleza wanaijua kazi ya walimu. Mimi ninafahamu kufundisha, unafundisha kuanzia huku unaandika ubao mpaka huko, halafu unakuja unafuta au unaleta mwanafunzi, ukishatoka kurudi nyumbani pua yote imejaa chaki. Ninafahamu. Nimefundisha Lugalo, nimefundisha Tosamaganga, nimefundisha Mwanza Sekondari. Baadaye nikasema lazima nikafundisha shule za wanaume tu, nikaenda Sengerema Sekondari. Kazi ya ualimu ninaijua. Tambueni sisi ni ndugu zenu. Na ndio maana saa nyingine huwa tunasikitika sana unapomuona mwalimu mmoja, na bahati nzuri unamuona kabisa anatumika na anayemtumia unamjua, anazungumza mambo ya ajabu. Nimemshukuru sana kaimu katibu pamoja na rais, umezungumza ukweli, realistic, kwamba sasa hivi tunadai bilioni 25 point something. Lakini palishawahi kuzungumza mtu mmoja alikuwa anajifanya mwakilishi wenu, na bahati nzuri siku hizi sio mwalimu, alisema walimu wanadai trilioni 1 point something. Siku moja nikajaribu kuuliza, hebu muulizeni huyu namna ya fedha zile walizokuwa wanachangia walimu, na mimi nilichangia na mke wangu alichangia 2% ambazo wanakatwa kwenye mishahara. Kama mtu anapata mshahara wa 500,000, ukimultiply kwa wafanyakazi walimu 286,000, maana yake kwa mwezi ni kiasi gani? Na tukichukua average ya mshahara wa 500,000 mpaka milioni 1 kwa walimu, ukalculate, maana yake kila mwezi zinakusanywa kati ya bilioni 3 na bilioni 4. Kwa mwaka ukimultiply mara 12 unaweza ukajua ni bilioni ngapi. Je, zimetumikaje? Hamwezi mkapewa jibu. Hamna jibu. Mkiulizwa, je, benki ya walimu ambayo wala haiperform vizuri na inawezekana ikafutwa, ambapo walimu mlichangishwa na wanaopata mikopo wala sio walimu, ni wafanyabiashara wengine ambao hawajui hata kushika chaki. Fedha hizo ziko wapi? Ninajua ndugu zangu walimu hamna majibu. Mnajua kuyadai ya serikali Yanayowahusu ninyi hamjui kuyauliza. Wakati mkitukumbusha sisi serikali yale mnayotudai, mkumbuke fedha zenu zinavyoibiwa ziko wapi. Ninafahamu kuna miradi ambayo ilifanyika. Nampongeza sana Mheshimiwa Majaliwa alipokuwa mwalimu, yeye kule Ruangwa alijenga ofisi ya walimu, na zile fedha zilizokuwa zikipelekwa kule wilayani na mkoani, alipohamishiwa Singida nafikiri, ukajenga shule, chuo cha kufundisha walimu. Wakati unataka kuondoka, mlitoa ushauri mkajenga ile Mwalimu House ya thamani ya bilioni 4. Je, tuna majengo mangapi yanayotokana na kukatwa kwa walimu 2% katika mikoa, katika wilaya? Je, mmeuliza? Je, fedha hizo ziko wapi? Kwa nini mtu akichaguliwa tu baada ya siku mbili anabadilika na shepu? Mimi ni mwalimu, ninawajua. Ndio maana ninawaomba walimu wenzangu, mnapokaa katika vikao hivi, mjadili pia changamoto zinazohusu fedha zenu. Ninapozungumza hapa, nilialikwa kwenda kufungua benki ya walimu, sijaenda kuifungua. Nilitamani kwenda kuifungua, lakini nilipocheki, nilipopewa ripoti na BOT, nilisikitika. Tuna benki sasa hivi katika nchi hii, benki 58, lakini benki ambazo zina mwelekeo wa kufutwa na kufilisika, na ninyi mmeweka mtaji wenu, mojawapo ni benki ya walimu. Sitaki kuwaficha walimu wenzangu. Sasa ni lazima mjiulize, hiyo mitaji mlioiwekeza pale imeenda wapi? Mliowaweka pale wana masilahi ya walimu? Haya majibu mnayo ninyi. Na ndiyo maana nimeanza kuona mwelekeo mpya. Na mimi nasema kwa dhati, nimeanza kuona mwelekeo mpya. Huyu mama jana aliitwa Lea Kulaya, Ulaya, si ndio? Inaonekana ulikaa Ulaya sana, akili zako zinaenda vizuri. Ni mwelekeo mzuri. Hata naibu katibu wa chama cha walimu, unaweza ukaona sasa tunaelekea pazuri. Ninyi kwa nini msijiulize? Kwa nini sisi wote tuje hapa? Waziri yuko hapa mkuu, mimi niko hapa, wake zetu tumewaleta hapa, mawaziri wote mko hapa, Waziri Mkuchika anayehusika na corruption yuko hapa, Brigadier Generali anayehusika na corruption yuko hapa. Tumekuja kwa sababu tunawathamini walimu. Nataka niwaambie kwa dhati kutoka kwenye moyo wangu, ninawapenda walimu. Nawapenda. Lakini ndugu zangu, kwa sababu hiyo napenda kuwathibitishia kwamba serikali inawajibika kuhakikisha kuwa kidogo kinachopatikana tunakigawa kwenye sekta zote. Baba wa Taifa ambaye naye alikuwa mwalimu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipata kusema na nukuu, ndama hunyonya kiwango cha maziwa ambacho mama yake anacho. Hivyo nawasihi sana walimu wenzangu, kwa kile kidogo tunachokileta kwenu mkipokee na kukiona kwamba ni kwa ajili ya dhamira nzuri ya serikali ya kushughulikia shida na kero mbalimbali za walimu pamoja na watumishi wengine. Napenda tu niwahakikishie kuwa serikali inatambua kero zenu zote